Watoto wanaharibika huko jamani, na wakiharibika tunaachia kina mama nyinyi ndani. Hata ukilipwa milioni 10 zinakuwa hazitoshi kwa sababu una mzigo ndani. Juzi nimekuta vijana tena rijali, kijana kavaa dela antimudi wewe. Sisi kwetu ukifanya mchezo ng'ombe wote wanakufa. Lakini watoto wanatoka kwetu tunawaona hawezi kufanya kazi. Sasa ni mtu ambaye lakini hawa watoto wanatoka ndani. Sisi wazazi tunawaona, lakini leo mnataka serikali hivi kweli? Hem, fikiria mzazi, tusipolea leo mwanao anakuja hivyo. Kuna siku nimepigiwa usiku mwahako kwamba kuna sherehe wamejaa mashoga. Wamevaa eti birthday, na mtu aliyobeba birthday ni mtu mzima, ni mtu mzima na ana uwezo. Tuliongea na OCD. Nikamwambia mimi naisimamia sio mwenyewe. Tulipofika bahati nzuri wakazima na wakakimbia. Lakini jamii tunaipeleka wapi? Asili ya Tanga ni watu wa dini. Wanazuoni wazuri. Leo hii wazee nyinyi mpo mnaliangalia, mnataka serikali wafanyie. Hao hao ndio tunachotaka waende wapi wakafanye kazi kwenye mradi kule. Kwa hiyo niombe viongozi, niombe wazee, akina mama, maana nyinyi ndio walezi wa familia. Linapoharibika linakuwa kwenu. Utaachiwa watoto pale, wewe ndio kila kitu. Afu vijana, hebu fanyeni kazi muoe. Sio mnalelewa kila saa. Nataka kuchukua kina mama tu wajane. Kuna wengine wataalamu kwa wajane. Tafuteni muoe mfanye kazi. Sawa jamani, kwa hilo naomba nilisisitize na hilo sitakuwa na utani. Vigodoro viwe na mipaka yake. Kama ni sherehe ya kawaida ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Fikiri tupo kwa ajili ya kutatua matatizo haya, na kama kuna matatizo jitahidini kuleta kwenye ngazi za uongozi, na ikishindikana ofisi yangu iko wazi na siku mbili za kusikiliza nini kero za wananchi. Siku ya ngapi na ngapi?
Jumanne na Alhamisi.
Jumanne na Alhamisi. Sawa. Jumanne ni siku ya malalamiko ya ardhi tu. Sawa. Jumatano, amini Alhamisi ndio uje wewe nimepigwa kibuti, sawa. Nimenyang'anywa mke njoo. Sawa. Nimenyimwa haki yangu. Kuna wakati mwingine viongozi pia watendaji wetu wanakuwa ni miungu watu, njoo nimtoe hizo kero. Huduma mashuleni wakati mwingine walimu wana lugha mbaya, hasa hospitali. Tumekuwa tukilalamikiwa sana hospitali zetu sasa mpaka Bombo. Hata ukienda Bombo ukipata matatizo, ikiwezekana kuwa mpole, pata jina, lakini hata sura na muda, kwa sababu kuna wengine wanaharibu taswira ya serikali na mama anavyojua. Kwa sababu mama katutuma sisi kama wasaidizi wake, kuna wakati hatutimizi wajibu.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.